Mambo vipi? Mimi naitwa Yusufu The Brave. Karibu sana kupitia Jay Media. Leo tuzungumzie kuhusiana na Tommy Flavour, mmoja kati ya wakali kutokea lebo ya KINGS MUSIC ya Alikiba. Na hivi majuzi kati nimepata nafasi ya kufuatilia interview zake nyingi nyingi sana, lakini kubwa zaidi ambalo amelizungumza na kuliweka wazi ni pamoja na maisha yake ndani ya lebo hiyo ya KINGS MUSIC, lakini pia jinsi ambavyo anaiona game ya muziki kwa hivi sasa, lakini pia mambo mengine mengi sana ambayo ameyaweka wazi kuhusiana na muziki ambao anaufanya yeye mwenyewe. Tunafahamu Tommy Flavour amekuwepo kwenye map ya muziki, sio kama msanii ambaye anakuja, yani sio kama ni msanii underground ama ni nini, ni msanii ambaye alikuwepo kwenye map ya muziki, watu wanamfuatilia, watu wanamfahamu na ana mashabiki wake. So kwa jinsi ambavyo yeye amejoin KINGS MUSIC, ameongeza mashabiki wengine wapya ambao wamemsaidia yeye kufikia level hii ambayo yuko kwa hivi sasa. Na kikubwa ni kwamba Tommy Flavour ameweka wazi kwamba KINGS MUSIC ni sehemu salama kwake, ni sehemu ambayo ana imani kabisa itamfikisha sehemu ambapo yeye ana ndoto napo, si ndio? Na ni kitu ambacho yeye mwenyewe anatumaini kabisa kwamba atafika level kubwa sana akiwepo KINGS MUSIC, na ndio maana mpaka hivi sasa yupo KINGS MUSIC ya Alikiba. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ameweka wazi pia Alikiba ni mtu ambaye ni boss inapokuja swala la kazi, inapokuwa yupo serious na kazi, na amezungumza kuhusiana na namna ambavyo Alikiba amekuwa ni mtu ambaye anazungumzwa kwamba aweki nguvu kubwa sana kwenye promotion ya kazi za wasanii wake, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye apigi sana hilo promo la kutosha kama lebo zingine. Lakini amesema wazi kwamba Alikiba ni mtu ambaye sio kwamba aweki promo na vitu kama hivyo, ni mtu ambaye anafanya promotion, sema tu watu wanaiona ni promotion ambayo sio vile ambavyo inafanywa na watu wengine. Kitu ambacho wanakosea ni kwamba wanalinganisha promotion ya Alikiba na promotion za wasanii wengine. Sisi kwa mujibu wa Tommy Flavour, yeye anadai, anaweka wazi kwamba KINGS MUSIC hawaforce watu waweze kufuatilia kazi zao, hawaforce watu waweze kuangalia kazi zao, yani hawaforce views au hawafanyi kugush views na vitu kama hivyo. Wao wanaweka kazi nzuri ili mradi tu watu wataenda kuitazama. Yani hawaforce mtu kwenda kutazama kazi ya KINGS MUSIC, wasanii kutoka KINGS MUSIC, sababu kazi zao wanaziamini, kazi zao ni bora, ndo maana inafika time huwa wanaachia kazi then watu watakwenda kuitazama na itaenda yenyewe tu kama vile ambavyo ipo ni nzuri na lazima watu watasupport, lakini ile kugush views YouTube na vitu kama hivyo wao hawafanyi hizo kitu. Sasa kwa mujibu wa hii ni kwa mujibu wa Tommy Flavour wakati anafanya interview. Sasa kitu kingine ni kwamba Tommy Flavour amekuwa ni msanii ambaye ana EP yake ambayo inakuja, lakini iliahirishwa hapa kati, lakini amekuja kutoa ngoma ya The One, of course ni miongoni mwa kazi ambayo inatoka na EP. Of course EP na ngoma takriban 8 7 kwa mujibu wake, lakini kumekuwepo na hii kuachiana gap kidogo, akitoa ngoma moja basi atakuja mwingine, kwa sababu sasa hivi hiyo kazi ya kutoa ngoma KINGS MUSIC kuchelewa kutoa ngoma, wasanii wake kuchelewa kutoa ngoma imekuwa ni kitu ambacho sasa hivi hakipo, kwa sababu kumekuwepo ni bumper to bumper. Alikiba anajipa gap of almost miezi miwili mitatu anaachia kazi. Baada ya hapo atakuja Tommy Flavour, baada ya hapo atakuja K2ga, baada ya hapo tutamuona pia mtu mwingine anakuja, mtu kama Abdukiba. So imekuwa ni hivyo, wanaachana gap. Lakini kwa namna moja ama nyingine pia ameweka wazi uhusiano wake na Cheed pamoja na Killy, na akasema wazi kwamba sasa hivi hawawasiliani na yani hakuna mawasiliano kama zamani, na yeye anawaombea heri huko aliko hata waweze kufanikiwa pia. So ni kitu ambacho amekiweka wazi mtu mzima Tommy Flavour kutokea KINGS MUSIC baada ya kufanya interview kadhaa pia kuhusiana na maisha yake ya muziki na harakati zake ambazo anazifanya chini lebo ya Alikiba, KINGS MUSIC. Tommy Flavour amehusika kuandika kazi za wasanii kibao sana. So nadhani nishawahi kuzungumzia kuhusiana na hiyo issue na kuweka wazi ngoma ambazo amekwisha kuziandika nyingi sana na wasanii wakubwa pia ambazo zinafanya poa sana. So niache comment yako kwa hiki ambacho amekizungumza Tommy Flavour kuhusiana na Alikiba, kuhusiana na KINGS MUSIC, of course na kazi zake pia ambazo zinakuja zinafuata sasa hivi. Kumbuka kusubscribe.